Na nisikilize vizuri, hakuna kazi bora muhimu kama kulihubiri neno la Bwana. Ningeweza kuhubiri siasa, lakini siasa imepungua sana kwangu, imepungua sana. Siasa zinabadilika na zinapita, lakini neno la Mungu halibadiliki, linadumu milele na milele. Kwa hiyo naona fahari na heshima kuwa mhubiri wa Injili. Haleluya! Hakuna mwanasiasa anayenifikia, kwa sababu mwanasiasa yeyote siasa yake ina muda. Baada ya muda wa siasa ukipita, inaingia siasa nyingine. Lakini neno la Mungu lilikuweko, liko na linadumu hata milele. Mpe Yesu makofi. Ningeweza kuhubiri na kufundisha sayansi. Ni heshima sana kujua sayansi na kusimama mbele za watu kuzungumzia habari ya sayansi. Unaonekana mtu wa maana sana, mwelewa sana. Lakini kwa taarifa yako, sayansi nayo ina wakati wake. Itapita sayansi, kwa sababu Biblia inasema mbingu na nchi za sasa zitapita, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele. Neno la Mungu ni zaidi ya sayansi. Mpe Yesu makofi kabisa. Kwa hiyo najisikia vizuri, maana neno la Mungu, Biblia inasema ni uzima, lenyewe ni uzima. Na hapo mwanzo palikuwepo neno, na vyote vilifanyika kwa neno la Mungu, wala pasipo neno la Mungu hakuna kilichofanyika. Na vyote vinawekwa na kuhifadhiwa kwa neno la Bwana. Mbingu hizi za sasa na nchi unayoviona vimefanywa kwa neno la Mungu. Na mwanadamu yeyote anayetembea chini ya jua ameumbwa kwa neno la Bwana. Kwa hiyo neno la Bwana ni zaidi ya chochote kile. Hebu piga makofi kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Na nimepata neema na kibali kwa Mungu kusimama kwa ajili ya neno la Bwana. Naomba nisome andiko hapa, kitabu cha Mathayo sura ya 24. Sura ya 24. Biblia inasema hivi, neno la Bwana linasema 24 mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie Bwana, mambo hayo ni lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana sifiwe. Hapa tunazungumza habari za kuja kwa Yesu na mwisho wa dunia. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari 11, 10, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana. Nisome mstari wa 13 wa mwisho, lakini wa 12 samani. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Mstari 14, tena habari njema za ufalme Ya ufalme itahubiriwa kwa ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Nakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya maneno yako niliyoyasoma. Najiacha mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu Kristo, nikishukuru kwa neema hii ulionipa ya kuyanena maneno yako. Baba, najiacha mikononi mwako. Weka neno katika kinywa changu, nena na watu wanaosikia, uwabariki na kuwaponya. Jipatie utukufu katika mji wa Dodoma, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amina. Haleluya. Kwa nini tumekuja kuhubiri hapa Dodoma? Tumekuja kuhubiri, ziko sababu nyingi. Mahubiri haya yana sababu, sio mahubiri tu ya kujifurahisha, sio mahubiri ya kujitafutia jina kubwa. Mahubiri haya yana makusudi ya Mungu. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza, ni lini Bwana mwisho wa dunia na kuja kwako kutakuwaje? Yesu alitoa maelezo. Kuna watu wengine hawajui, wanafikiri dunia itaendelea kuwa hivi hivi kama mnavyoiona. Hapana, hapana. Watu wanajenga nyumba nzuri sasa, watu wanafanya maendeleo sasa, watu wanafanya biashara sasa, watu wanaoa na kuolewa, watu wana maono mbalimbali, lakini wengi hawajui kwamba Mungu naye anayo mawazo. Mungu ndiye aliyeanzisha dunia na Mungu ndiye atakayekomesha dunia. Dunia ina mwanzo na dunia ina mwisho. Halo, mtu wa Dodoma sikia, hata kama huji kwenye mkutano, lakini Mungu ametupa vyombo vyenye uweza, vyombo vyenye nguvu, ili hata kama huji, lakini utasikia huko huko. Na laiti ulisikie neno hili, kwa sababu ni kwa salama yako. Kitabu cha Amos kinasema siku zinakuja Mungu ataleta njaa kwenye dunia. Biblia inasema sio njaa ya kukosa chakula, tena ataleta na kiu, sio kiu ya kukosa maji. Biblia inasema itakuja njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Wakati mwisho wa dunia utakapotokea, kanisa, yani watakatifu wamenyakuliwa, wameenda mbinguni, patabaki na shida hapa duniani. Hili jua unaloliona sasa ni jua jepesi sana. Biblia inasema jua litaongezwa ukali wake labda mara 7 ya sasa. Ndipo watu wataanza kutafuta maneno ya Mungu. Nguo tunazovaa utaona haifai nguo, utatupa nguo yako. Suruali itakuwa haifai, sketi na gauni haifai. Utakuwa unakimbia, unaingia ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba ni kama kuna tanuru, kuna moto. Ndipo utakumbuka yale mahubiri ya watu waliohubiri kama hivi sasa, kwamba siku za mwisho zinakuja na ni siku za hatari na ni siku mbaya. Watu watakimbilia makanisani, utakuta watakatifu wamenyakuliwa. Njaa ya neno la Mungu itakuja, watu watatafuta wahubiri. Utasema walikuja wahubiri toka Manyoni, wako wapi? Hawapo tena. Alikuwepo mchungaji John Yotam anahubiri, ameleta mkutano, utamfuata John Yotam, saa hiyo hayupo, amenyakuliwa. Halo, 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 halo. Laiti leo ukubali neno la Bwana, laiti ukubali. Na Yesu anasema siwezi kuchukua watakatifu, lazima injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Haleluya, haleluya. Ninavyohubiri hivi nasababisha kumwaisha Yesu kuja duniani. Haleluya. Hii ni kumharakisha Yesu aje, kwa sababu ya maovu ambayo yamekuwa mengi duniani. Machukizo ni mengi, uchafu ni mwingi, uharibifu ni mwingi kwenye televisheni, kwenye mitandao, uchafu na uovu ni mwingi.
Na Bwana anainua watakatifu walioko duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati maovu yanaendelea duniani, Bwana anainua watakatifu, anawauvika uweza, wanaihubiri injili takatifu yenye uzima, wenye kuokoka wanaokoka, wanaokataa wanakataa. Ndipo siku inakuja, Bwana ataamuru kuja kuchukua kanisa lake. Mungu Baba atamwamuru mwanaye Yesu Kristo ambaye alikufa duniani akamwaga damu yake msalabani, akamwaga damu yake ili kila anayemwamini apate wokovu, apate kusamehewa na jina lake liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha uzima. Ndipo Mungu atamruhusu Yesu, naye Yesu atakuja na mawingu ya mbingu akiongozwa na malaika mkuu Mikaeli na malaika Gabrieli pia, na majeshi ya malaika mbinguni juu yatashuka hapa duniani. Haleluya, haleluya! Wale waliokoka wote, haleluya! Naitarajia siku hiyo, naitarajia kwa hamu. Nimeokoka niko kijana, nina miaka 20, nimetunza maisha yangu, nimevipiga vita vizuri vya imani, nimetembea na Bwana tangu ujana hadi utu uzima, na sasa uzee mwema unaingia. Mpe Yesu makofi ya viwango. Haleluya, haleluya, haleluya! Muda sio mrefu, muda sio mrefu Bwana anakuja. Parapanda ya Bwana itapigwa, malaika mkuu Mikaeli atapuliza ile parapanda, Gabrieli naye atakuwepo, na majeshi ya mbinguni yanakuja. Mwaliko utashuka kwenye anga, katikati ya mvutano wa dunia na mbingu kule. Haleluya! Tutaisikia parapanda ya Bwana na majeshi maelfu maelfu, milioni kwa millions. Ndipo kufumba na kufumbua, waliokoka tutabadilishwa mili yetu, tutamlaki Bwana mawinguni. Nguo zetu hizi zitabadilika, hatutavaa pamba tena, hatakuwa na viatu vya ngozi tena, lakini tutapewa mili mipya. Haleluya, haleluya, haleluya! Kazi ya kuhubiri itakuwa imeisha, kazi ya kuombea wagonjwa itakuwa imeisha, kazi ya kusafiri kutoka mji hadi mji itakuwa imeisha. Mpe Yesu makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Bwana sifiwe. Tunahubiri injili ili Yesu aje upesi, kwa sababu mwisho wa dunia umekaribia. Maovu yameongezeka, machukizo yameongezeka, wanaume wanaoana na wanaume wenzao. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, mtu mmoja mkubwa sana kwenye mkutano mkubwa kabisa wa kimataifa, akasimama mwanaume halafu anasema hivi, napenda kuwatambulisha mwanaume huyo, napenda kuwatambulisha mme wangu, amevaa suti kama yangu, alafu anatambulisha katikati ya vyombo vya habari, mikutano ya kimataifa. Mzungu mmoja anamtambulisha, naenda kuwatambulisha mme wangu, yeye mwenyewe ni mwanaume, alafu anatambulisha mwanaume mwingine kwamba yani, kwa hiyo yeye anajiita ni mwanamke. Unafikiri dunia itabaki inaendelea hivyo? Na leo nilikuwa naangalia tena kwenye mtandao, wanamuuliza Papa aruhusu kubariki ndoa za watu wa jinsia moja, naye anasema ngoja tutaliangalia. Hamna cha kuangalia, ni marufuku. Kuna cha kuangalia? Unaangalia wewe nani? Mungu amekataza. Mungu ameumba mume na mke na akawabariki. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Mambo ya mume na mke aliyeanzisha na mwenye kubuni ni Mungu. Taratibu za mume na mke zimewekwa na Mungu. Askofu huwezi kubadilisha, papa hawezi kubadilisha, shehe hawezi kubadilisha. Lililowekwa na Mungu mwanadamu hawezi kubadilisha. Na kwa sababu wanadamu wanaanza kumwingilia Mungu, wanaanza kutoa maamuzi eti ubariki mme na mme kuoana, unabariki wewe, unajifanya kubariki, ulishalaaniwa, ulishalaaniwa. Oh, haleluya!
Lazima injili ihubiriwe sasa. Sasa injili lazima ihubiriwe, mtu apende asipende, inahubiriwa. Maana Yesu alisema sharti injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Haleluya, haleluya, haleluya! Nimekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuihubiri injili ya Yesu Kristo, injili iliyo hai, injili isiyogoshiwa. Na Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa kuokoka ni sasa. Haleluya! Wokovu ni sasa na kuokoka ni lazima. Bila kuokoka jehanamu ni lazima. Haleluya! Maandiko yanasema, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Yesu ametolewa duniani ili kuwa usalama na wokovu wa mwanadamu. Bwana sifiwe. Unajua mwanadamu aliumbwa aishi na Mungu milele. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na mpango mzuri, alikuwa na makusudi aishi milele, asife. Akamweka kwenye bustani, akampa matunda yote, Mungu akambariki. Lakini shetani akamwendea yule mwanamke akamdanganya, na mwanamke alipokubali akaasi, akamshirikisha na mmewe, naye akaasi. Biblia inasema dhambi ikaingia. Dhambi ilipoingia, Mungu akasema sasa, kwa kuwa wewe umeniasi, kufa utakufa. Haleluya! Lakini Mungu kwa ajili ya huruma, kwa sababu anampenda mwanadamu, akaandaa mpango wa wokovu. Ukisoma Mwanzo sura ya 3, Mungu anasema akaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na yule nyoka. Akasema uzao wa mwanamke utakuponda nyoka kichwa, lakini wewe nyoka utamponda uzao wa mwanamke kisigino. Maana yake alikuwa anatabiri kuhusu kuja kwa Yesu, ambaye alipokuja Yesu msalabani akateswa mateso yote. Alipofika pale msalabani, Yesu alisema imekwisha. Maana yake pale alikuwa anaponda kichwa cha nyoka. Haleluya! Japo yeye Yesu aliteswa, alichubuliwa, alijeruhiwa, aliumizwa, ni maana yake ni kwamba alikuwa anapondwa kisigino Yesu. Yesu alijeruhiwa, alichubuliwa, alijeruhiwa, lakini Yesu akamponda shetani kichwa. Yesu akasema imekwisha. Haleluya! Maana yake ni kwamba leo ukimwamini Yesu unapokea wokovu. Haleluya! Unatoka mautini unaingia uzimani. Haleluya, haleluya! Halafu unapata usajili wa mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu